This is BMTV online channel.
Baada ya kurudisha fomu, nini unapaswa pia kuzungumza? Nini unatamani kuzungumza pia?
Maana hivi sasa ilivyo, kwa mujibu wa utaratibu, kanuni na sheria za uchaguzi, hatuwezi kuzungumza mambo yanayohusu sera hivi sasa kwa sababu bado hatujafanyiwa uteuzi. Lakini tunachokizungumza hivi sasa ni kuhusiana na uteuzi. Matumaini yetu kwa namna tulivyomwona mkurugenzi kwamba tutapata uteuzi. Uteuzi utafanyika bila kupingwa. Sijaona dalili kwa mgombea wa Temeke wala wa Mbagala kwamba mkurugenzi ana mashaka katika ujazaji wa fomu, kwa sababu tayari tushakwenda tukahakiki na wasaidizi wake na ametuambia fomu zimejazwa kwa usahihi kabisa. Kwa hivyo mategemeo kama patakuwa na vizuizi na pingamizi ni kutoka vyama vingine. Kwa hivyo tunasubiri tuione hiyo saa 10. Ikiwa imepita hiyo, sisi tunachowaahidi wa Tanzania, wakazi wa Temeke, wakazi wa Mbagala, sisi CUF chama cha wananchi, wagombea sote wawili, kwanza tutafanya kampeni pacha kwamba pakiwa na mkutano Mbagala, Temeke hakuna mkutano wa mbunge. Pakiwa na mkutano wa mbunge Temeke, Mbagala hakuna mkutano wa mbunge. Sote tunafanya mikutano ya pamoja na tunakwenda kusimamia falsafa na kauli mbiu yetu na sera yetu muhimu ya haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Tutakwenda kuhubiri na kunadi sera ambazo hivi sasa CCM baadhi yao wanazitekeleza kutoka chama cha wananchi CUF hawakuwa nazo. Sisi tunakwenda na maboresho mapya. Chama chochote kitakachopata ridhaa ya kuwaongoza Watanzania hatukizuii kuchukua sera hizo, lakini sisi ni walimu wa sera, ni walimu wa siasa. Tutaendeleza muendelezo huo na tunatoa ruksa kwa chama kingine chochote kuweza kukopi sera zetu, lakini wakazi wa Temeke, wakazi wa Mbagala wawekeze matumaini yao kwa wagombea wa ubunge wa chama cha wananchi CUF na wagombea udiwani wa chama cha wananchi CUF, kwa sababu wao wana sera muhimu, sera zinazotekelezeka chini ya mgombea wetu Rais Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, International Professor Economics. Kwa hiyo tuna uhakika tunakwenda kushughulika na matatizo ya Watanzania. Tatizo la Tanzania ni uchumi, sio mwanasheria. Msije mkadanganywa mtu akaja na sifa za wanasheria. Tatizo la nchi yetu sio sheria. Tunawaambia Watanzania tatizo la nchi yetu ni uchumi. Daktari bingwa wa uchumi ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Tutayaeleza haya baada ya kupata uteuzi.
Kambaya, wewe ni mwanasiasa mkongwe na tumekuona siku nyingi katika hizi medani za kisiasa kwa ujumla. Tulishuhudia 2019 serikali za mitaa, wabunge wengi au wagombea wengi wa vyama vya upinzani wakienguliwa kwa kutojaza fomu vizuri kwa madai hayo pia. Na leo mmerudisha pia fomu, lakini kikubwa zaidi baada ya saa 10 uteuzi pia unapita. Endapo yatajirudia yale ambayo yalijirudia 2019, Watanzania wategemee nini, na especially wafuasi pia wa CUF wamejitokeza leo kwa wingi kuwasindikiza?
Sisi tulipokuwa tunaongoza kambi ya upinzani bungeni, Mzee Mkapa alijaribu kuattempt kuzuia mikutano ya hadhara na maandamano. CUF chama cha wananchi ndio ilitumia damu za wanachama wake kufungua maandamano na mikutano ya hadhara iliyokatazwa. Miaka yetu 10 ya uongozi wa kambi ya upinzani bungeni, hakuna rais alithubutu kuzuia maandamano na shughuli za kisiasa. Sisi kama viongozi wa chama kinachoongoza bungeni tulisimamia na kufungua mikutano hiyo. Tatizo la vyama vinavyoongoza hivi sasa kambi ya upinzani bungeni ni vyama dhaifu visivyokuwa na sera, visivyokuwa na ujasiri. Na ukiwa na chama dhaifu manake una kiongozi dhaifu. Sisi kiongozi wetu sio dhaifu, mpambanaji shupavu. Swala la kutoteuliwa au kuenguliwa kijingajinga kama ilivyokuwa 2019 kwa CUF hii 2020 halitakuwepo. Tunasubiri saa 10, wakituengua mtaona shughuli yake. Hii nchi yetu sote, sio nchi ya chama fulani.
2015 tumeshuhudia kwamba chama cha wananchi CUF pamoja na baadhi ya vyama vingine wakiungana kwenye uchaguzi huo. 2020 chama cha wananchi CUF kinakwenda kusimama kikiwa chenyewe kwa ujumla, lakini 2015 mliweza kufanikiwa kulichukua hili jimbo kwa muungano wenu ambao mmeungana. Unadhani ni ugumu wa kiasi gani ambao mnakwenda kukutana nao kwenye uchaguzi huu?
Hatukushinda jimbo 2015 kwa sababu ya kuungana, sio kweli. Tumeshinda jimbo kwa sababu Temeke tuna structure, tuna mizizi mizuri ya chama. Mbagala tuna mizizi mizuri ya chama. Na hii sio 2015, tangu 2009 chama cha CUF kilipoingia Tanzania bara na kikashika kasi kupitia uchaguzi mdogo, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, wa jimbo la Temeke na jimbo la Ubungo. CUF ilianza kushika mizizi Tanzania bara na tukawa tuna chama kikubwa sana, tukawa tuna matawi makubwa sana hapa jimbo la Temeke. Kwa hiyo ushindi tuliopata 2015 haikuwa kwa sababu tumeungana na watu, ilikuwa kwa sababu hawa wana CUF unaowaona wenye chama chao waliamua kupiga kura, kutafuta kura na kuzisimamia. 2020 tunakwenda hivyo kwa sababu moja. Tuliwaambia na profesa aliwaambia kwamba huu muungano ni muungano wa kisanii. CCM imesimamisha wagombea wawili kwenye uchaguzi huu mmoja.
Kuna John Pombe Magufuli kutoka CCM na kuna Edward Lowassa wa Chadema. Wote hawa ni wana CCM. Vyombo vya habari vingine vikamdharau, vikamkejeli, Chadema wenyewe wakamkejeli sana Profesa Lipumba. Hivi tunavyozungumza Edward Lowassa yuko wapi? Yuko CCM. Na yale yale ndio amerudiwa kipindi hichi. Anakuja mtu sija anaitwa Membe, naye anachukua fomu. Huyu hana miezi 4 baada ya kuisha uchaguzi atarudi CCM. Chama cha Wananchi CUF ndio tumaini la Watanzania. Achaneni na vyama vya kijingajinga, na hatukuungana navyo kwa sababu huwezi kuungana na chama ambacho hakijui kinahitaji nini. Sisi tunahitaji kuwakomboa Watanzania, wao wanahitaji kuwa wanaharakati wa Tanzania. Sisi hatuhitaji kuwa wanaharakati, tunahitaji kuwa wanasiasa wakombozi wa Watanzania. Sasa huwezi kuungana na mtu anayekusudia kufanya harakati, na ndio maana chama chao kinasema nini? Chama cha Chadema ni chama cha maendeleo, harakati na maendeleo, movement ni harakati. Sisi Vision for Change ni dira ya mabadiliko. Tunaanza kumbadili mtu kuanzia kwenye fikra zake, aone hali ya halisi ya maisha anayoishi, na tunamuonyesha tunaweza tukatatua tatizo hili kwa kutumia rasilimali hii. Sasa sisi huwezi kuungana na chama kinachokwenda kufanya siasa za mihemko. Tunakwenda kuwaeleza Watanzania nini tunahitaji, na wao wanaungana waungane, lakini mpaka leo sioni dalili za kuungana, kwa sababu Membe amerudisha fomu, Lissu amerudisha fomu, tume itawateua leo hawa. Sasa kuna muungano gani hapa? CUF sisi sio wanafiki tuseme tutaungana wakati ndani ya nafsi zetu hatuhitaji kuungana. Chadema na ACT ni wanafiki, wanasema wataungana, lakini kila mmoja amesimamisha mgombea urais na tayari fomu wamezirejesha. Tume itawateua, ikishawateua wanaungana vipi tena? Hakuna muungano, ni hadaa tu kwa Watanzania. CUF chama cha wananchi ndio CUF chama bora cha kuweza kukipa kura na kuwachagua madiwani, wabunge na mgombea urais kwa sababu ya kurekebisha maisha ya Watanzania.
Tukushukuru sana.
Asante, shukrani.
This is BMTV online channel.